Karibuni sana katika mada yetu ya leo, na mada yetu ya leo ni kwa nini watu wanajiua ama watu wanajinyonga, haswa kipindi cha wakati huu. Tumeona matukio mbalimbali na hasa imeleta utata sana wakati dada yetu Caroline aliposemekana ametoa uhai wake. Siku ya leo tuna bahati kuwa na mtumishi wa Mungu na pia mtaalamu katika Wizara ya Afya, basi ataweza kujitambulisha mwenyewe.
Asante sana ndugu. Kwa majina ninaitwa Reverend Michael Shitandi, nami hakika nimeweza kufanya na Wizara ya Afya na nimeweza pia kufanya kwa private practice as a clinical officer, na hivi sasa ninafanya pale St. Luke's Mission Hospital nikiwa mimi ni muuguzi na tena nikiwa ni chaplain.
Karibu sana ndugu. Swali ambalo linaulizwa sana na watu wengi na hasa watu kukosa ufahamu ni kwa nini watu wanatoa uhai wao haswa nyakati hizi.
Asante sana. Hakika wacha niseme ya kwamba wakati huu watu wengi wameweza kutoa uhai, na jambo kubwa ambalo linafanya watu wajitoe uhai tunaona ni depression. Lakini depression unapata ni umbrella tu. Kuna sababu ambazo zinafanya mtu afike pale katika depression. Sababu ya kwanza tunaona ni kwamba ni ile kuwa na fear ama anxiety kwa jambo lolote lile. Jambo la pili, kunao ambao wameweza kukua na ile tunaita alcohol abuse, yani anatumia pombe kiasi cha kuwa mpaka anakosa kujielewa. Tumeona pia wengine wanakuwa na tunaita extensive ama great emotional pain. Wengine pia ni kwa sababu ya hali ya ile tunasema joblessness, na sana sana saa hizi tumekuwa na ile issue ya financial quagmire.
Sasa nataka uweze kutuelezea, je, Biblia inasema nini jambo hili la mwanadamu kujitoa uhai wake?
Asante. Biblia imekuja ama imeweza kuleta mambo hii wazi ya kwamba ule anayejitoa uhai amekosa tumaini kabisa. Tumeona kwa Biblia wakati tumekuwa na mfuasi wa Yesu alikuwa anaitwa Juda. Unaposoma Biblia katika Matthew 27 from chapter 2 to 5 tunaona Juda anajitoa uhai ni kwa sababu ya kukosa tumaini. Tumeona pia ukisoma First Samuel chapter 31 from verse 2 again to 5 tunamuona Saulo pia akiweza kujitoa uhai kwa sababu ya kukosa tumaini.
Na hebu tuulize, watu wanapojitoa uhai wao, kuna suluhisho katika kitaalamu na hata kupitia Ukristo?
Kweli kabisa, hakika kuna solution. Solutions ni kadha wa kadha. Jambo la kwanza ninaweza sema hivi, solution number 1 ni ya kwamba wewe kabla hujafanya hivyo ama ndio ufikie hapo, ina kwamba wewe ulikuwa peke yako. So solution number 1, wewe ukajitambua ya kwamba you have a maker. Wewe ni mtu ambaye uliumbwa na you have a maker. So ni vizuri ukajiweze kupata ushauri na your maker. And the best way ya kupata ushauri and with your maker ni utafute mchungaji wako aliye karibu, ukaweze kushare mambo ambayo yamekufikisha ukutani. Na pia saa hizi tuko na counselors ambao wameweza kuhitimu katika mambo haya. You can visit one or two counselors ambao wanaweza kukusaidia katika mambo haya. Na zaidi pia ninaweza sema hivi, wakati umefika mwisho kabisa, jamani, it's good to have a friend. Share.
Wakati unakaa na jambo hilo na linakuumiza wewe peke yako pasipo kushare, linazidi kukufinya sana. Kiutaalamu tunasema a problem shared is half solved. Kwa hivyo pata mtu wa karibu na ukaweze kushare, na tena usipende kukaa peke yako wakati unajihisi you are stressed.
Nataka kuuliza hivi, je, wewe kama mshauri ama mtaalamu unayechunga kondoo za Mungu, na wanaosumbuka wengi ni Wakristo na hata wale wasio Wakristo, na wale ambao sio na Wakristo wanapoona watu wanafariki wengi na ni wale wanaohudhuria kanisa, ushauri wako ni nini kama mchungaji?
Asante sana. Nataka niseme ya kwamba kunalo tumaini katika Biblia, kunalo tumaini katika maandiko ambayo ni maandiko matakatifu. Unaposoma Warumi 15 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema ya kwamba Mungu anatupatia furaha na amani kwa wale ambao wamemtegemea katika kila hali na katika wakati umesikia umefika mwisho, kumbuka ya kwamba bado Mungu anatupa tumaini. Maanake kifo ambacho ni cha kujua mwenyewe si mapenzi ya Mwenyezi Mungu.
Basi watu wa Mungu, tunashukuru sana katika kipindi ambacho tumeweza kuwa pamoja. Letu ni kuzidi kumwomba Mungu atuepushe na kukata tamaa, hata kama hali inapobadilika, tukijua ya kwamba liko tumaini. Tuna uwezo wa kutafuta mtu aliye karibu yetu, tuna uwezo wa kwenda kwa wachungaji, tuna uwezo wa kwenda kwa wataalamu wa ushauri, ili tuweze kupata ushauri badala ya kujitoa uhai. Basi mtumishi wa Mungu, asante sana kwa kuweza kuja kushirikiana pamoja nasi. Basi ningekuomba, hebu tuombee familia ambazo zimeachwa na wapendwa wao, Mungu akawafariji, na hata wapo wale ambao wana mawazo hayo ambayo yanaosumbua, wanaona ya kwamba wamekata tamaa na wanaona ni kana kwamba wanaelekea katika njia hiyo hiyo ya kutaka kujiua. Ningeomba tuweze kuwaita kwa Mungu.
Asante na tuombe. Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakupenda, tunakuinua, tunakutukuza, maana kwako wewe Bwana kumejawa tumaini, kwako wewe Bwana kumejawa Bwana suluhu. Penda Bwana kutembelea familia ambazo Bwana hata pengine kwa sababu ya kusongwa na maisha hata wamefika mwisho na hata kukosa tumaini. Baba, tunaomba ukalete urejesho wa tumaini, na Baba ukazidi hata kukutana na kila haja ya mioyo yao Bwana. Wewe ni mwaminifu, e Mfalme, katusaidie, kasaidie jamii na wote Bwana watakapo Bwana okolewa na janga hili Bwana. Sifa, adhama na